Okay. Siku ya leo naangalia mahusiano yako, je, yako na changamoto? Nataka kutoa suluhisho fulani hivi la jambo ambalo linaweza kumsaidia mtu mmoja, hasa wewe. Na jambo lenyewe ni hili ya kwamba je, uko katika mahusiano ambayo yako na changamoto? Katika upande wa mahusiano nazungumzia upande wa mahusiano ya wanandoa na upande wa mahusiano ya wachumba, kwa sababu hatua zote nimefika au nimepita na nimekutana na changamoto zote. Kwa hiyo na share na wewe kile ambacho tuko nacho, lakini pia kuna upande wa familia, wa malezi, still tutazungumza sehemu yote kwa sababu hata angalia zaidi experience, kwa sababu sometimes experience inaweza isizungumze vizuri, lakini tutaunganisha na vyote viwili, uelewa, ufahamu, maarifa pamoja na experience ili kuweza kusaidiana kwenye kile kitu ambacho tunakabiliana nacho. Leo tunaangalia, je, unapitia kipindi kigumu katika mahusiano? Je, mahusiano yako yako na changamoto? Jambo la kwanza la kujua ya kwamba changamoto sio kwamba ni tatizo kubwa unapokutana na changamoto katika mahusiano. Mfano, mahusiano ya uchumba yana tatizo la kukosa uaminifu kwa wengi sana. Yana tatizo la mwenzako kutokuelewana, yana tatizo la upande labda upande wa wazazi hawana mwitikio mzuri, hasa wale ambao wanaelekea kwenye hatua ya kufunga ndoa. Lakini kuna upande wa kifedha, inaweza kuwa changamoto pia. Yaani matatizo mengi ni kwamba yanakuja kutokea kwenye uchumba, ila yana sura fulani hivi kama yako tofauti, lakini mengi huwa ni yale yale yanajirudia, lakini mengine huwa yanaisha baadaye. Kwa hiyo kukutana na changamoto fulani kwenye mahusiano haimaanishi kwamba ni jambo ambalo niseme kwamba ni bahati mbaya. Yaani sio bahati mbaya ya kwako, ama mtu aseme hivi nina nyota mbaya. Wengi wanatumia neno nyota by the way. Kwa hiyo wamesema nina nyota mbaya, hapana. Ni kwamba ni kwa sababu ni kila mtu lazima apitie kipindi fulani ambacho kinamjenga. Yaani hiyo ni asili ambayo tumeumbwa nayo ya kupitia changamoto katika kila kitu tukifanya. Kama ni biashara utakutana na changamoto, kama ni mahusiano utakutana na changamoto. Tatizo linakuja hapo kama unakutana na changamoto ni kama je, unakaa kwenye hiyo changamoto muda mrefu? Kwa sababu inatakiwa tatizo likitokea lile tatizo liishe. Haitakiwi kukaa kwenye tatizo la mahusiano au tatizo la maisha kwa muda mrefu sana. Kile tatizo lina mwisho wake, inatakiwa tatizo, either tatizo life au wewe ufe. Kwa hiyo lazima katika changamoto mahusiano ni kwamba lazima ile tatizo likumalize wewe au wewe ulimalize, na lazima, na kwa matumaini ni kwamba tatizo lote ambalo uko nalo kwenye mahusiano lina suluhisho. Ni kwamba hujajua unatoka kwa gia gani katika hiyo changamoto ulionayo. Kwa swala muhimu ni kujua kwamba okay, ninatumia njia ipi kutoka kwenye tatizo. Swala kwanza kugundua tatizo ulilonalo. Hata kama ni mwenzi wako, ni mchumba ambaye uko naye, lakini hana uaminifu katika hali fulani. Ni kwamba je, unatakiwa kutafuta tatizo, suluhisho la tatizo hilo. Na suluhisho lipo. Ukweli au huenda uko na mahusiano ya mtu yuko mbali, lakini huelewi mwendelezo, yani jinsi alivyokuwa before mkiwa pamoja na pale ambako ameenda mbali, maybe masomoni au biashara au vyovyote vile au kikazi, anakuwa na react tofauti, kwamba hiyo inamfanya mtu aone ni tatizo fulani. Kwa hiyo swala ni hilo tatizo limetokea, lakini lazima ulimalize ama tatizo litakumaliza. Kwa hiyo kuna njia mbili za kukabiliana na changamoto katika mahusiano: aidha ukubali likumalize au uamue kulimaliza. Lakini habari njema ni kwamba hilo tatizo lina suluhisho. Yaani hakuna tatizo lolote lisilokuwa na suluhisho katika mahusiano, lolote ambalo halina suluhisho halipo. By the way, katika kufanya niliwahi kukutana na matatizo mengine counseling. Sasa nimefanya hii issue muda mrefu, wakati mwingine ambaye nahisi naweza kuwa naziona ni za muda mfupi, lakini nimefanya swala la mahusiano kufundisha muda mrefu mwingine umepita, nikafika wakati nikaacha, kwa sababu fanya nitaka nipitie uzoefu mwingine ili nikija kufundisha kitu niwe najua kuliko mtu kwamba anaigiza. Sababu watu wengi huwa na matatizo yao, na mwisho siku mtu anakuja kukwambia umeoa, anaambia hapana, anakwambia really, lakini ana apply kile kitu kinafanya kazi. Lakini sema okay, ni time ya mimi sasa kuingia na kuexperience kitu fulani, na yes I tested it, na nilionja wakati mwingine furaha na joto vyote, lakini namshukuru Mungu kwamba kila kitu kilienda sawa. Changamoto zilitokea lakini zilifika mwisho, hazikunimaliza. Lakini ningekuwa kama wengine huenda zingenimaliza, ningekuwa mtu mwingine, lakini kwa sababu nilifika kati zikaisha, sio kwa nguvu zangu tu, bali ni kwa kushirikiana na Mungu na hekima na njia zilizofunguka, kila kitu kilibadilika. Kwa hiyo sasa, Nilikutana na watu ambao walikuwa na changamoto ile, unajaribu kila njia inagoma, lakini mwisho wa siku kuna njia nyingine ya ziada ambayo itatokea, unasema okay, hizi zote ambazo zimeshindikana, hebu tujaribu hii, inafanikiwa. Lakini nyingine nyingi sana. Kwa hiyo nimekutana na watu wengi ambao walikuwa na changamoto za kimahusiano, ambao kwenye ndoa na ambao kwenye uchumba, lakini wote matatizo, hakuna ambaye tatizo lake liliweza kugonga mwamba. Asikumbuke ambaye tulifika sehemu tukasema haiwezekani na mwisho wa siku tukaishia vumilia. Not wote, kuna wengine yalichukua muda mfupi, kuna wengine yalichukua muda mrefu, lakini mwisho wa yote anakwambia yes, niliapply kile kitu na mwisho wa siku sasa hivi mambo yako vizuri. Kwa hiyo nina shuhuda nyingi za staili hiyo. Kwa hiyo unaweza kuambia kama una tatizo la mahusiano, kuna suluhisho. So ni kujua unataka kulimaliza au unataka likumalize. Kama unataka likumalize, kuwa na tumaini kwanza. Kwa hiyo nazungumza na mtu yeyote ambaye ana changamoto sasa hivi kwenye mahusiano yake halali. Kuna wakati nafika lile unapitia kiti cha moto ya kwamba mambo haya sijui kama nitayaweza. Napitia wakati mgumu sana. Lakini nazungumza na wale ambao hawajaingia kwenye mahusiano pia, na wanaweza kuwa wanapitia wakati fulani, anatamani kupata mwenzi wa maisha, ana struggle, kila anayetafuta anagundua kuna shida, kila anayetafuta anagundua kuna shida. Still ninakupa tumaini ya kwamba unapitia kipindi pia ambacho hata mimi mwenyewe nilipitia. Na kuna wakati mgumu pia katika wakati wa kuchagua. Ni sawa na mtu uweke mashati fulani hivi yote mazuri, alafu uko na hela ambayo huwezi ukanunua yote, unatakiwa uchague mmoja na yote ni mazuri machoni pako. Huo ni wakati pia unasumbuaga, yaani kwamba unaangalia, si nichukue hili, si nichukue hili, mwisho wa siku unaishia, wewe muuzaji unahisi lipi liko bora? Kwa hiyo atakachokwambia sema hivi, ni kwa kweli chukua hili, wewe mwenyewe ndio utakwambia ah, basi yes, wewe nichukue hili, sio kwa sababu haya mengine yalikuwa mazuri, kwa sababu yalikuwa mazuri, lakini macho ya mtu mwingine, kwa sababu umefika wakati ukashindwa kuamua, mtu anakuchagulia. Na ni vizuri pia kufanya hivyo. Kwa hiyo kuna wakati pia utafika wakati wa kuchagua, utahitaji macho ya mtu mwingine. Sasa how right huyo mtu mwingine kukusaidia kwamba okay, wote vyote nguo zote utakuchagua ziko vizuri, lakini sasa hii iko vizuri zaidi. Kwa hiyo hali hiyo inaweza kukusaidia kwa sababu maisha ya mahusiano ni maisha ambayo ni mazuri. In fact, kuna mtu anaweza kwambia hivi, sitamani kuingia kwenye ndoa kwa sababu nilichopitia kwenye mahusiano ni kikubwa sana, nadhani nikirudi kule kikatokea, naweza nika commit suicide. Lakini naweza kusema ya kwamba kuna uzuri pale ambako unaingia kwa gia sahihi na unajua namna ya kuhandle vitu. Vinahitaji maarifa. Lili, useme kwamba hivi nitakwenda kwa kuvumilia, nitakwenda tu, nitakwenda kwa neema ya Mungu, nitakwenda. Yes, Mungu yupo, lakini unahitaji maarifa, na Mungu amesema tafuta maarifa kuliko fedha. Yaani maana yake nguvu unayotumia kutafuta pesa iwe ndogo kuliko unayotumia kutafuta maarifa. Kama ni upande wa biashara, natakiwa yaani ile nguvu inayotumika kufanya biashara iwe ndogo kuliko nguvu inayotafuta maarifa kufanya ile biashara, kwa sababu hapo utaishi kwa akili na sio kwa nguvu. Na kwenye mahusiano hiyo hivyo unaweza unabidi utafute maarifa ili uishi kwa akili na sio nini, na sio nguvu. Kwa hiyo ukitaka kwenye mahusiano utumie nguvu, ni hapo kwamba unatumia nguvu nyingi kuliko maarifa. Ukitaka utumie maarifa, maana yake utafute maarifa zaidi. Na nipo hapa kukupatia maarifa ya masuala ya mahusiano na malezi na masuala ya kutafuta mwenzi wa maisha, ndoa na kadhalika. Changamoto nyingi za maisha, kwa sababu ndivyo maisha yalivyo. Tuko na vitu vingi tofauti. Kwa hiyo I wish ukisubscribe, lakini I don't suggest to subscribe ni kama ukipenda, sio kama kwambia kwa sababu ufanye hivyo, lakini ni better kwa sababu inanipatia moyo kwamba okay, niko na watu wangapi ambao wana follow, ambao wako tayari kupokea huduma hii. Kwa hiyo hiyo inanipatia picha ya kwamba okay, unachofanya watu wengi wako interested, wanahitaji kujifunza zaidi, lakini ukiangalia ukatoka, nitaona okay, watu wamepuuzia, wameangalia, huenda hajakipenda. Kwa hiyo unaposubscribe maana yake unatoa picha ya kwamba uko tayari kupokea kitu kingine zaidi. Hii ni jiandae kusema kwamba okay, kuna watu 10, kuna watu 20, kuna watu 100 ambao wako tayari kujifunza. Kwa hiyo unaposubscribe unatoa mwanga mzuri. Kwa hiyo tutaangalia matatizo, lakini in case unahitaji kitu fulani ambacho unapotengeneza video, usisahau kitu hiki, nina changamoto na kitu fulani kwenye mahusiano, natamani kujifunza, lakini pia naamini hata watu wengine kinaweza kuwasaidia. Unaweza kuandika kwenye comment, itakuwa best ya kwamba okay, sasa ni wakati mwingine tena tunarudi tena katika nguvu nyingine tena. Najua kuna watu wengi ambao walikuwa pamoja kwenye upendo wa kweli, yes, kipindi kilichopita, nao sitawaangusha. I believe tutafanya vitu ambavyo ni vikubwa sana. Niwapatie tumaini ya kwamba tutafanya vitu vikubwa sana. That's why wengine nimewatumia, nitawatumia baadaye natengeneza videos sijatumia, lakini nikimaliza nitatumia videos link ili waweze kuangalia, kwa sababu it's not a bad issue actually, lakini ni kwa ajili ya kujifunza Kupanua wigo na kupona. Kwa hiyo wale ambao wamekuwa na kipindi kigumu kwenye uchumba, wana kipindi kigumu kwenye mahusiano ya ndoa, wana changamoto kwenye malezi ya watoto. Watoto ni pasua vichwa. Lakini kuna wanaotafuta na hawapati, na wakipata wanaopata sio sahihi, na wakichagua sana mwisho wa siku wanaambulia makoromo. Na sasa unaweza kufanyaje? Usijali, ni wakati mwingine tena wa kutengeneza furaha katika maisha yako kwenye masuala ya mahusiano. Usijali, furaha inakuja. Kumbuka kusubscribe, kulike na kushare video hii kwa kila mtu ili kila mmoja ajiandae kupokea vitu ambavyo ni amazing. Lily ni amazing na naamini kila mtu ataguswa kwa namna moja ama nyingine. Ni wakati tena wa kutatua matatizo kwenye ndoa. Ni wakati wa kutatua matatizo kwenye changamoto ya uchumba, lakini wakati wa kujenga, wale wanaoanza kujenga, wanaotafuta watapata. Kama utafuta miaka mingi hujapata, ni wakati wako wa kupata. Kuna mtu kwa ajili yako, connection ya kuwatengeneza, na itaitengeneza namna nzuri kwa msaada wa Mungu ya kwamba uweze kutoka hatua moja kuisha kuacha changamoto zako na upate furaha tena, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu kwamba watu watafurahi. Sio mapenzi ya Mungu kuona watu wananung'unika, watu wanalia, watu hawana tumaini wala furaha. Ni wakati tena wa kutengeneza mambo haya. Yes, nikumbuke kukushukuru kwa kutazama, kwa sababu kutazama tu ni kitu kikubwa umefanya. Kwa hiyo niseme asante kwa kutazama hata video hii moja tu. Nikushukuru kwa kutazama, nikushukuru sana kwa kutazama, kwa sababu umetoa nafasi yako ya pekee. Ungekuwa unafanya kitu kingine, lakini umeona vema tazama video hii.